Ni wakati mwingine tena tunakwenda kujadili masuala ya kimichezo, hasa swala la usajili katika klabu kubwa Tanzania, na si klabu ndogo, bali ni klabu ya Simba Sport, klabu ambayo imejiwekea mizizi Afrika nzima, klabu ambayo inatisha katika michuano ya kimataifa, klabu ambayo inapambana sana katika ligi ya ndani. Sasa klabu ya Simba Sport wamekamilisha dili tatu za usajili, lakini tunaanza na ujio wa Tete. Tete anafika katika klabu hii ya Tanzania hapa ya klabu ya Msimbazi kusaini kandarasi yake na klabu ya Simba Sport. Na hii ina maana gani? Hii ina maana kubwa mbili. Kwanza ni ushindani wa namba katika eneo ambalo anakwenda kulicheza. Eneo alikuwa anacheza eneo la nani? Tete ni mshindani halisi wa namba ya Shomari Kapombe, ambalo eneo hili limekuwa ni eneo ambalo lina lega kwa kipindi fulani hivi kwa klabu ya Simba, kwa sababu Shomari Kapombe akipata majeraha hakuna mlisi sahihi wa namba ya kwake. Lakini pia hata Shomari Kapombe ile upambanaji wa dakika zote 90, dakika 120 umekuwa ni mdogo kukompea upambanaji wa Tete. Kwa hiyo Tete anakuja rasmi kuichukua namba ile, kwa imani yangu anakuja kuchukua namba ya Shomari Kapombe moja kwa moja pasipo kujiuliza. Lakini swala lingine hapa ni kwamba Shomari Kapombe sasa anaanza kuandaa maskani yake sehemu zingine. Msimu huu au msimu mpya hatakuwepo katika klabu ya Simba, lakini Tete kama atakiwasha kweli kweli, sidhani kama Shomari Kapombe ataona kuna sababu ya kuendelea kubaki kwenye timu ambayo sasa ile kuwa chaguo la kwanza kunapungua na anaanza kutokea eneo la bench. Tete ni mchezaji wa kiwango kikubwa mno. Tete amefanya vizuri akiwa na ASEC Mimosas miaka yake 26, alichukua nafasi ya kwake Kouassi Attohoula. Unaambiwa kule ASEC Mimosas na Ivory Coast ni kwamba walisahau kama kulikuwa na mtu kama Kouassi Attohoula. Kwasi mbovu tunamuona yao anakiwasha hapa. Tete alikwenda kufunika pengo lake kabisa. Ndio maana klabu ya Simba wameona ni bora kupasuka kwa Tete ili timu yao iendelee. Lakini kubwa zaidi ambalo kwenye dili hili la Simba na Tete ni kwamba Fadlu Davids aliongea na wawakilishi wa Tete na kumwomba likizo ya kwake aikamilishe hapa hapa Dar es Salaam ili aweze kuzoea mazingira, aweze kukamilisha masuala mengi ambayo klabu ya Simba hawahitaji usumbufu, hasa katika kile kipindi cha usafiri na ambacho watatoka nje ya nchi kwenda kuweka kambi. Kwa hiyo Tete amekuja na familia yake nzima hapa Tanzania na ataanza mazoezi yake mepesi na wachezaji wa Simba Under 20 siku ya kesho. Nitakuletea video ambazo wanafanya mazoezi, kwa hiyo usiache kusubscribe, lakini pia niambie kwenye comment wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Lakini sajili nyingine ambayo klabu ya Simba inaendelea kupambania na imeifanya ni usajili wa kiungo. Huyu kiungo ni Epilanga Kapitango. Epilanga Kapitango amezungumzwa sana na watu wengi, lakini Simba kitu ambacho wanakifanya hadi sasa ni kuleta mlisi sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma. Jaribu kidogo kumtafuta Epilanga Kapitango labda kwenye mitandao ya kijamii, jaribu kumtafuta huko YouTube, jaribu kutafuta mechi za highlights mbalimbali. Utaona kile kitu ambacho anakifanya Kapitango ni kile kile ambacho alikuwa anakifanya Niyonzima, ni kile kile ambacho alikuwa anakifanya Chama wa kipindi kile, Chama wa moto, ni kile kile ambacho viungo wengi ambao walikuwa wanatisha sana hapa Tanzania wamekifanya. Kitu ambacho amemzidi Fabrice Luamba Ngoma ni kwamba Epilanga Kapitango ni mpiga pasi mzuri vibaya mno. Hana madoido mengi kama wakina Niyonzima, lakini ni mpiga pasi mzuri, hana kaba, hana nguvu, anapenda kupiga mashuti. Kwa hiyo klabu ya Simba imepata mtu sahihi, na sisi kama mashabiki wa klabu ya Simba na nyie mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wa soka, inachobidi kifanyike hapa ni kumwombea Epilanga Kapitango asipate majeraha, kiwango chake kionyeshe, kwa sababu kama atakuwa fiti Tunaamini klabu ya Simba eneo lile la kiungo litakwenda kuimarika zaidi, kwa sababu tulikuwa tepe tepe. Klabu ya Simba kutaka kujua kiungo chake kilikuwa ni kinalega, angalia kwenye michezo mikubwa, mchezo ya fainali ya FA, angalia mchezo kati ya Simba na Yanga, ndio utaelewa wale wakina Duke Abuya walivyotufanya tuonekane kama hatuchezi mpira. Sasa tunataka kupambana nao kwa msimu unaokuja. Kitu kingine ambacho klabu ya Simba inaenda kukifanya ni uzinduzi wa jezi. Jezi za zote zinakwenda kuzinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo Simba wanataka kuzindua jezi ndo waanze kutangaza wachezaji. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, lakini niambie kwenye comment hapo. Kwanza wewe unakubaliana na swala la Mukwala kuondoka afu abaki Leonel Ateba? Kama unakubaliana hapo na Mukwala kuondoka, basi unaweza kuandikia Mukwala out. Lakini kama unatamani aondoke Leonel Ateba, basi unaweza kuandikia Leonel Ateba out. Usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.